Okay, live on live kutokea hapa Kohath Music Headquarters ambapo tumekuja kwenye usairi wa watu ambao wanaweza kuimba, usairi wa waimbaji wa muziki wa Injili. Ni mara yako ya ngapi kushiriki usairi wa Kohath?
Mara ya pili.
Pressure iliyokuwa huko ndani. Unajisikiaje sasa hivi kuwa umeshatoka kufanyia usairi?
Feel excited. Najisikia vizuri sana.
Pia tunahitaji tuchangamke, kwa sababu wengi wamekuja tunafanya vichwa tu hivi. Sasa wewe inabidi uje tufanye hivi, yani tuwe hapa, au sio?
Okay.
Basi karibu sana.
Asante. Amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Mimi nakupa nafasi nyingine Bukere, nataka uimbe kitu kingine.
Katikati ya mabwana hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya mabwana hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umetukuka Bwana, waheshimika Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Okay, Bukere, karibu.
Yes, Bukeheri, ubarikiwe sana.
Amina.
Una sauti nzuri sana.
Asante.
Yeah. Ni kujali tu ile high, hizo high zizo ni kuzijali tu ukiwa unaziimba, be very conscious.
Okay.
Ni muhimu sana, otherwise sauti yako ukimbia kwenye ranges zako, ase uko vizuri sana.
Amen.
Mimi nadhani tunakukaribisha sana kwa karibu sana.
Asante.
Asante kwa kuja kwa audition hii. Ukae tu karibu na simu yako, tutakwambia vipi.
Nashukuru.
Au mwalimu na jambo jingine?
Hapana, ni kama mwalimu alivyosema, tutakuita. Sawa eh? Tutakupigia simu uje ujue, je, ni sehemu ya Kohath au la. Sawa eh?
Yeah.
Basi usikae mbali na simu yako ili usipitwe na hizo taarifa. Karibu sana.
Yeah.
Nashukuru.
Haya.
Yeah.
Karibu sana. Yes, sasa hapo rudi nyuma kidogo tena. Yes. Unaitwa nani dadangu? Okay, washa mic. Yes. Nani?
Sigrid.
Sigrid.
Yes.
Okay, hebu tusaidie hizo spelling zake.
Spell it.
S
S
S
I
I
S I
G
G
G R
R I
R I
I.
D.
Ah, okay, kumbe Sigrid.
D.
Sigrid nani?
Yes. Sigrid Vahaye.
Vahaye. Na hiyo ingine?
V A H A Y E.
V A H A Y E.
Yes.
Asante. Unaimba sauti ya ngapi?
I.
Ya pili.
Ya pili. Okay, dada Sigrid, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na catering na decoration.
Kwa ni mfanya biashara.
Yeah.
Asante. Sasa dada Sigrid, hii ndo mara yako ya kwanza kuja Kohath, eh?
Yeah.
Okay, mimi nimefurahi kuona.
Asante.
Yeah,
Asante.
karibu.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you.
Oh, Glorious.
Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you.
Glorious.
Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you.
Okay, karibu.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Baba uinuliwe. Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Baba uinuliwe. Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. We Mungu uinuliwe. Baba uinuliwe, uinuliwe.
Okay, dada Sigrid. Wow, mimi nimefurahi kwamba una push hata kama ukijisikia hauibanii sauti yako. Hicho ni kitu ambacho pia Kohath tunakiangalia.
Asante.
Yes. Unachojitahidi tu, unachotakiwa kukifanya zaidi ni kama unakunywa soda, punguza maji baridi. Sawa.
Okay, yes.
Tumia sana sana juisi ya machungwa, changanya na asali kidogo, badala ya kutia sukari pale, asali changanya na maji mazuri masafi.
Okay.
Alafu unakunywa mara kwa mara.
Kwa mara.
Jina lako ni nani?
Naitwa Jennifer Eliamini
Jennifer. Jennifer Eliamini.
Filemoni.
Ah, okay.
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Nijapopita kwenye bonde, kwenye maji mengi, naimarika kwa nguvu zako, anijenga imani, sitaacha mpaka nifike. Hutaniacha niaibike, kwenye giza ukafanyika mwanga, baharini ukafanyika njia, na yule dubu ukanipa ushindi, na kwenye makano ya simba nikatoka salama, na jangwani ukafanya Kisima, kile kisima, kisima cha uzima, na milango ya gereza ikafunguka, nami nikawa huru, huru kweli kweli. Haki yako. Oh, mimi ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima.
Okay, dada Jennifer. Dada Jennifer, nilikuwa nataka uimbe kitu kingine sasa, kitu changamka zaidi ya hapo.
Kuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Okay, dada Jennifer. Karibu.
Chagua wimbo wote ambao unataka kuimba, alafu sisi tunakusikiliza.
Okay. Neno lako ndani yangu linanipa kukuabudu katika kweli ya jinsi ulivyo na kuabudu. Roho wako ndani yangu ananipa kukuabudu katika ukamilifu wa moyo na kuabudu. Neno lako ndani yangu linanipa kukuabudu katika kweli ya jinsi ulivyo na kuabudu.
Okay, kaka Steven.
Ndio. Mbinguni ni mahali unapoketi na duniani ni miguu yako. Umezungukwa na nguvu na utukufu. Haleluya, hakuna kama wewe. Mbinguni ni mahali unapoketi na duniani ni miguu yako.
kama wewe. Haleluya, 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 Mwana Kondoo. Haleluya, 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 Mwana Kondoo.
Asante.
Naitwa Dickson Isaka Mkamba. Naimba sauti ya tatu na ya pili.
Okay. Na tukitaka sasa, maana upo kwenye timu, tunakuweka kwenye sauti ipi?
Sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Yes.
Sawa. Bwana Dickson, wewe unajishughulisha na nini?
Biashara ndogo ndogo.
Okay. Hii ni mara yako ya kwanza kuja Kohath, eh?
Yes, ni mara ya kwanza.
Basi karibu sana, sisi tuko hapa kukusikiliza.
Asante.
Karibu.
Maisha haya minapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite.
Okay, Bwana Dickson.
Yes.
Nakupa nafasi ya kuimba kitu kingine tofauti. Karibu, yes, nyimbo nyingine.
Amenitafuta Calvary, amenitua na mizigo hiyo hiyo Calvary, hiyo Calvary, hiyo. Amenitafuta Calvary, akanitua na mizigo hiyo hiyo Calvary, hiyo Calvary, hiyo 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 Calvary, hiyo hiyo Calvary, hiyo hiyo Calvary, hiyo Calvary, hiyo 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 Calvary, hiyo hiyo Calvary, hiyo hiyo Calvary, hiyo Calvary, hiyo.
Yes, kaka Dickson, unaimba vizuri, unaituma sauti yako. Ila changamoto niliyoona kwako ni hauwezi kwenda na tempo. Napotea sana, kwa hiyo unampa shida mpiga kinanda yetu, anakuwa anafanya kazi ya kufanya. Anakuwa na hama hama sana na yeye. Nijaribu kuimba bila tempo. Twende. Iyo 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 Calvary. Iyo, sijui umeshaelewa eh? Hicho sasa ndo tulichokuwa tunakisikia sisi kutoka kwako. Kwa hiyo unaimba vizuri lakini hauendi na Tempo inavyoenda. Kwa hiyo ila unafanya vizuri. Nachokushauri kwenye simu kuna hizi zinaitwa metronomes, ni apps za metronome. Unazifahamu? Unazifahamu?
Nini?
Kuna apps za metronome. Mfano, na kuonyesha tu mfano mzuri ambao utakusaidia. Kwa mfano, unaimba nyimbo kama hiyo. Unachukua simu yako, sawa? Then unaona kitu kama hiki. Hiki kinakuongoza wewe kutokupotea. Iyo iyo Calvary. Iyo iyo. Lakini mimi nikiimba tu tofauti, labda iyo iyo Calvary. Iyo iyo Calvary. Iyo iyo. Umeona tunavyopishana eh? Yes, kwa hichi kitu inabidi uwe nacho kwenye simu. Ukiimba unajiwekea tempo unayoitaka yote, kama ya speed ya juu au ya chini, alafu unaimba unaifuata. Ukipotea tu utajisikia sawa, lakini unafanya vizuri sana.
Asante.
Unafanya vizuri, unatakiwa tu kufaulu kwenye hilo eneo hapo.
Asante.
Sawa, eh? Na sauti yako uijulie vizuri ili unapoimba izidi kuwa safi.
Asante.
Ila so far unafanya vizuri. Mwalimu
Dickson, karibu sana.
Shukrani.
Asante kwa kuthubutu na usikie. Unafanya vizuri sana.
Asante.
Tutaendelea kuwasiliana.
Asante.
Yeah.
Sawa, shukrani.
Okay, asante dear.
Ni wa chuo.
Okay, finalist. Student. Okay, Grace, ushai kuja Kohath?
Ndio.
Oh, karibu sana tena kwa mara nyingine. Tuko kwenye audition number 3.
Asante. Ndio.
Na tunatamani, kwa sababu wewe si mgeni kabisa, tunatamani this time round umetuletea nini?
Wimbo.
Wimbo. Okay. Hebu imba tukusikie.
Yahweh, we worship you. We worship you, Most High. Yahweh, we worship you. We worship you, Adonai. Yahweh, we worship you. We worship you, Most High. Yahweh, we worship you. We worship you, Adonai. Yahweh, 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 we worship you, Adonai. Mwema, umwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Unatupenda, unatupenda, yeah. Wewe ni mwema, oh, unatupenda, unatupenda. Bwana wewe, wewe, wewe ni mwema. Unatupenda, unatupenda, eh. Wewe ni mwema,
Sana, nafurahi unaweza ukacheza na sauti yako. Unahitaji tu kuzidi kuifanyia mazoezi ili izidi kuwa nzuri zaidi ya hapo.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mwalimu.
Grace, karibu.
Asante.
Endelea kufanya mazoezi na sisi tutakutafuta.
Asante.
Tutawasiliana na wewe very soon.
Asante.
Yeah.
Naitwa Joseph Samuel Ezekiel.
Joseph Samuel Ezekiel.
Yeah.
Joseph Ezekiel. Joseph, naimba sauti gani?
Naimba ya kwanza, pili na ya tatu.
Kama tungekwambia ile ambayo naimba vizuri kuliko zote hizo tatu, ipi?
Ya tatu.
Ya sauti ya tatu. Okay. Na unajishughulisha na nini?
Mimi kwa sasa najihusisha na dereva bajaji.
On driver.
Okay.
Yeah, okay, sawa. Ushawahi kuja Kohath au this is the first time? Mara ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Oh, karibu sana. Sisi tukakuthubutu.
Asante, nashukuru.
Uliposikia audition ya Kohath ukaandaa nini katika mawazo yako?
Ya, kwa sababu Kohath niliposikia inahusika na masuala ya huduma ya uimbaji. Na mimi ni moja ya pointi yangu kubwa sana.
Okay.
Naona kumwimbia Mungu.
Kumwimbia Mungu.
Yeah.
Karibu. Umetuletea wimbo gani?
Watenzi.
Watenzi. Imba beti moja tuna chorus tusikie. Alafu tutakwambia.
Neema bure na rehema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Neema bure na rehema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Okay, Bwana Joseph, nataka uimbe kitu kingine cha tofauti. Imbe nyimbo tuamke tucheze hapa sasa. Karibu.
Jehova wewe wa kuaminiwa, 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 Jehova wewe wa kuaminiwa. Umezungukwa na heshima na sifa, hey, wa kuaminiwa. Umezungukwa na heshima na sifa, wa kuaminiwa. We Jehova wewe wa kuaminiwa, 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 Jehova Aminiwa. Jehova, wewe wa kuaminiwa. Jehova, wewe wa kuaminiwa. Jehova, wewe wa kuaminiwa.
Okay, asante Bwana Joseph. Bwana Joseph, unajitahidi sauti yako pitch ya juu, ila unapoimba juu unakuwa unapotea kidogo. Kwa sauti yako inakuwa bado haijawa stable sana. Yes, lakini unafaa vizuri.
Thank you, asante.
Unafaa vizuri. Yes, sijui mwalimu kama una.
Ana punch nzuri.
Yes.
Punch yako nzuri sana. Ni sasa kutrain ile sikio kusikia zile high zile. Hasa akipandisha key mwalimu namsikiliza kwa makini ili muende pamoja. Sawa, otherwise ubarikiwe sana.
Nashukuru sana. Amen.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Nadhani akae karibu na simu yake.
Yes.
Tutazidi kuwasiliana na wewe. Sawa?
Okay, sawa. Asante sana.
Yeah, karibu.
Lakini sisi twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, maombi yetu atajibu.
Okay, dada Loveness.
Ndio.
Nataka uimbe kitu kingine ambacho, imba nyimbo nyingine ambayo inajulikana na watu wengi.
Mtakatifu Mwenyezi, Alfa Omega, mwanzo mwisho, ulikuwepo tangu mwanzo, ufanani na chochote. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Nitaimba sifa zako, mimi wako, uwe wangu.
Okay, dada Loveness, nakupa nafasi nyingine. Okay, mimi binafsi bado sijazifahamu hizo nyimbo vizuri, ila ni nyimbo nzuri. Sasa nataka uimbe nyimbo ambayo ni universal, inajulikana.
Ni rafiki waambiwa aja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia. Tabasamu na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu, umsalimie mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, maombi asikia. Tabasamu na mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu, msalimie mwenzako, mwambie nakupenda. Inua mikono tumsifu Yesu.
Hey, Loveness. Hey, ubarikiwe sana.
Amina.
Una sauti nzuri, sauti yenye nguvu.
Asante.
Karibu Loveness. Mwalimu, na jambo la kumwambia Loveness huyu?
Loveness, mimi nilikuwa nataka kujua wewe ni dhehebu gani?
Mimi ni Mwadventista.
Okay. Unaabudu sehemu gani?
Ninaabudu kanisa la Adventista wa Sabato Kinyerezi.
Kinyerezi.
Okay, sawa sawa. Basi ni vizuri. Mimi ambacho ningekushauri zaidi ungekuwa na ongeza uwanja mpana wa kusikiliza nyimbo nyingine zaidi. Sawa, eh? Kwa sababu sisi hapa tunataka vitu vya aina zote. Hizo za kwako tunazitaka na tunazitaka na nyingine sasa. Sasa hizo nyingine sasa kama hauzijui, maana kidogo inakuwa bado unakuwa umeachwa nyuma. Kwa ongeza uwanja mpana wa kusikiliza nyimbo nyingine, nyingine na nyingine. Kama kuna event za kusifu na kuabudu, nenda utajua vitu vingi zaidi. Sawa, eh? Kwenye simu yako unatafuta, unasikiliza. Ila unafanya vizuri, unaimba vizuri. Mungu akubariki sana. Usikae mbali na simu yako, tutakupigia simu. Sawa?
Sawa.
Haya, karibu sana. Ni kule. Ah, si ndugu yangu, uko single afu unaishi Masaki. Okay, ndugu yangu, unaimba sauti ya ngapi bwana?
Naam. Ya tatu.
Kweli?
Ya.
Hiyo ya tatu.
Ya tatu. Ya tatu.
Mbona kama wewe mwenyewe huna uhakika?
Na mashaka.
Maana kwa watu tunahitaji watu wenye uhakika pia.
Ndio, na uhakika.
Kwa hiyo ya tatu.
Ndio.
Uhakika.
Ndio.
Bwana Singolile, wewe unajishughulisha na kitu gani?
Naam. Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi. Unasoma wapi ndugu yangu?
Posta.
Posta chuo gani?
IFM.
Ah, okay. Bas, karibu sana. Sisi tuko hapa kukusikiliza kitu ambacho umetuandalia.
Ushawahi kuja Kohath hapa au ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza.
Okay.
Bas, karibu sana.
Asante. Bwana ni mwokozi wangu na tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake haziishi, si vile binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Oh, na kuomba Mungu.
Okay, sorry bwana Singolile. Mimi nataka uimbe nyimbo nyingine sasa hapa tuamke tucheze.
Praise.
Karibu.
Ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako. Oh, ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako. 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 Ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako.
Okay. Karibu.
Singolile, ubarikiwe sana. Unaimba vizuri, una panchi nzuri, labda Kidogo pitch, unaelewa ninaposema pitch eh? Lakini unajitahidi sana. Unajitahidi sana. Mimi nadhani tunakushukuru sana kwa kuja, kwa kuthubutu, na ukae karibu na simu yako tuendelee kuwasiliana. Otherwise sauti nzuri sana.
Asante.
Yeah. Karibu.
Asante.
Basi utakabidhisha mic kwa brother hapo. Maana ikitokea umepata neema ya kuwa na sisi, labda sasa mwalimu ndo akwambie sasa kwa sababu uko vizuri kwenye sauti ya kwanza, taenda kwenye ya kwanza, ila sisi tunataka wewe mwenye comfortability yako iko kwenye sauti ya pili, si ndio? Haya. Dada Eva, unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara lakini kwa sasa hivi
Tumia microphone.
Okay.
I'm still
Okay.
Tumia microphone.
Yes.
Yeah.
ni mfanya biashara.
Okay, safi. Okay, dada Eva, sisi tuko hapa kukusikiliza. Sisi ndo audience yako. Tunakusikiliza dada. Karibu sana, uwanjani wako.
When you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh my God, please teach me how to know your will. Whatever it takes, whenever you want, what moments you choose, whenever you plan, oh Jesus, let your will be done in me. Be my guide, be my way, be my light, be my strength. Oh Jesus, lay your hands all over me. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will.
Dada Eva, I say, actually mimi umeniimpress.
Yeah. Asante.
Yeah. Una pitch nzuri, unakaa kwenye key, vocal range yako iko vizuri, nimeipenda.
Asante.
You are among of watu nilikuwa na watafuta kuwasikia, alafu you can sing, you can naweza kuimba at least vitu vizuri na kusikia.
Yeah.
Alafu nilichokipenda kingine, hauonyeshi una struggle. Kuna mtu anaweza kaa anaimba unamwona kabisa anateseka, amefanikiwa kwenye hicho kitu. Kwa hiyo zidi tu Sisi wanamuziki tunasemaga master your craft.
Yeah.
Sawa? Kwa zidi kumaster sauti yako. Zidi kuijua vizuri zaidi. Na nikupe nafasi nyingine ya kuimba nyimbo nyingine ambayo imechangamka kidogo.
Okay.
Kusikie. Ambayo tunaweza tukaamka tukacheza sasa.
Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at us, oh God, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh God, my God. Oh, answer my prayers, restore my strength, don't let me die. Father, you're the way, the truth, and life. Whosoever comes in by you shall be saved. Look at me, look at me, oh God, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh God, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die.
Okay. Actually, safi. Kwenye nyimbo ya pili tulikuwa kidogo nashindwa kwenda na tempo, lakini umeimba vizuri.
Asante.
So far mimi I'm good. Sijui mwalimu.
Yes, Eve.
Be.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Hata mimi nimeridhika sana. Yeah. Umesema unaishi wapi?
Naishi Kimara.
Unaishi Kimara? Ah, sawa. Basi unaporudi Kimara, kaa karibu na simu yako, maana tutawasiliana si muda mrefu.
Sawa.
Otherwise ubarikiwe sana.
Amina.
Yeah.
Usizime simu.
Sawa.
Ili kusudi upate update. Wiki
Maishani mwangu Yesu, wewe usipolinda mji Baba, waulindao wanafanya kazi bure. Oh Baba, wewe usipolinda mji, waulindao wanafanya kazi bure. Unikumbushe Yesu na zaidi.
Okay, dada Sayuni, nahitaji uimbe nyimbo ambayo wote tunaijua. Sawa, eh? Ni nyimbo nyingine. Karibu.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. He, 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 he. Yesu ni wangu wa siku zote. Yeah, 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 yeah. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Okay, dada Sayuni, unaimba vizuri dadangu. Naimba vizuri. Unahitaji tu kuongeza mazoezi zaidi.
Tunakusikiliza. Tumsikilize.
Mungu wetu twakutukuza, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote.
Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili.
Okay, Dada Laura, I was expecting unastahili uko umeimba alto instead of soprano hapo mwishoni, kwa sababu ya lazima kama unaimba soprano you must go high. Kwa hiyo ukawa umeimba alto ambayo imestay kwenye range ile ile. Kwa hiyo I was expecting ende pale juu. Nakupa nafasi nyingine kuimba hiyo chorus, alafu tuende sasa kwenye ile origin kama Upendo Nkone alivyoimba.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili.